Jana kuna watu walianza kutafsiri mchezo namna ambavyo ulikuwa unaenda. Matokeo yalikuwa yanatakiwa yapatikane mapema sana kwa Young Africans namna ambavyo kikosi chao kilivyo, lakini kuna watu walisema wamemisi Feisal. Kwa mchezo ule wa jana angekuwa alishafanya maamuzi yoyote kwenye mchezo wa jana. Wewe unazungumziaje kwa mchezo ambao uliona jana kwamba je, kweli Feisal umuhimu wake unaonekana kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa? Maanisha yani pengo la Feisal kwenye kikosi cha Yanga linaonekana hivi sasa?
Yes, hiyo ni wazi kabisa. Yaani Feisal pale Yanga bado ana nafasi. Na nafasi yake kubwa ilionekana pia kwa sababu hata Aziz Ki hakuwepo. Ndio maana gap likaonekana kubwa kabisa. Unajua jana Sure Boy amepiga mipira ile ambayo mara nyingi tumezoea kumuona Feisal ndo anaipiga, amepiga kama mitatu hivi na yote ilikuwa ni off target. Kwa sasa watu wanaanza kufikiria kwamba huenda katika ile mitatu ya Feitoto labda miwili ingelenga lango au mmoja ungeweza kulenga lango. Na kuna mingine ambayo Faridi ali nani Sure Boy aliipiga ambayo ikawa inalenga lango lakini inaenda kwa kasi ambayo ni ndogo. Kwa watu walikuwa wamezoea kwamba labda wakiona hivi angekuwa fulani labda. Na of course lazima tuseme tu ule ukweli. Kweli kuna mipira ambayo inakuwa yani ile mipira ya mwisho inapokuwa imeshuka pale labda ndio imekutana na mchezaji, na mara nyingi kwenda kukutana na Fei kwa sababu ndio ilikuwa namba yake namba 10. Alikuwa anajua jinsi gani ya kuweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo ukiangalia huenda labda mwalimu katika uwanja wake wa mazoezi kwa sababu tayari hana Fei ndo akaamua kuanza kumtengeneza Sure Boy. Na ndio maana jana kazi aliyokuwa anaifanya Sure Boy ndio ile ambayo huwa anaifanya Feisal mle uwanjani. Kwa hiyo kiujumla binafsi pengo la Feisal lipo, na hususan kwenye mechi ya jana lilionekana zaidi kwa sababu pia hata Aziz Ki hakuwepo. Ndio maana ikaonekana kabisa pamepoa ile namba 10.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Feisal kama Yanga watataka kumrejesha kikosini, bado namba anachukua
Kabisa namba anayo. Namba anayo Feisal.
au bado hajapatikana kumzidia?
Mpaka sasa hivi bado Yanga hawana. Na hata kama watashindana na Feisal basi watalazimika kumsajili namba 10 mwingine wa kuja kusaidizana na Aziz Ki.
Lakini mwalimu kocha Nabi kazungumza kwamba katika kikosi chake hivi sasa haangalii jina la mchezaji, yeye anaangalia kiwango cha mchezaji, hataangalia ustaa wa mtu. Hii kwa upande wako unazungumziaje?
Ni professional ya mpira ndio inataka hivyo. Ukisema uanze kuangalia kwamba huyu nikimfanyia hiki itakuwa hivi. Unajua wachezaji wanavyokuwa wanaishi wanakuwa wanaishi kama watoto yani. Wanavyokuwa kwenye ile mkusanyiko wao wanakuwa ni kama watoto. Jinsi unavyomlea huyu lea na hawa wengine. Ukionekana unamlea huyu unampendelea sana au huyu unamsema sana au huyu unamfanyia hiki sana, pia kuna wengine wananungunika kwa kile kwamba kwa nini yule, kwa nini yule. Kwa hiyo unavyokuwa kama baba katika familia, Nabi anavyokaa na wachezaji pale ni kama baba kwenye ile familia ya wachezaji. Kwa hiyo lazima afanye equalization, aweke usawa pale. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona mimi pale Nabi anachokifanya ni kuwajenga wachezaji wote kisaikolojia kwamba kila mtu ana nafasi ya kuweza kufanya jambo kubwa katika timu ya Young Africa. Kwa hiyo ndio maana anajaribu kutumia kauli kama hizo ili kuendelea kuwa encourage wasijione kwamba kumbe bila fulani haiwezekani. Yaani anataka kila mtu ajione kwamba okay, nimepata nafasi, kocha ameniamini na mimi naweza kwenda kufanya jambo fulani. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nakiona pale.
Nabi yuko sahihi kusema kwamba hataki kutumia majina ya wachezaji, anaangalia kiwango kikosini.
Yuko sahihi kabisa na ndio professional mpira inataka hivyo. Kwa sababu ukisema kwamba uangalie majina, kuna siku hilo jina lako halitakuwepo. Mfano kama mechi ya jana sasa. Hauna Aziz Ki, hauna Yannick Bangala, hauna Aucho, hauna huyo Feisal mwenyewe. Mechi inataka matokeo. Unatakiwa waheshimu wachezaji waliopigania jezi ya Yanga siku ya jana. Wamepambana sana, wameweza kupata alama 3 ambazo hao wenye majina wote walikuwepo kule Mbarali na walifungwa na EF. Sasa unapokuwa unasema kwamba unataka majina, unakuwa una shida. Kwa sababu wenye majina wote walicheza kule EF, ila hawa ambao hawana majina hayo makubwa ambayo tumeyasema, ambao wote jana hawakuwepo, lakini matokeo yamepatikana. Kwa hiyo unatakiwa tuheshimu pia hata mchango wa hawa walioweza kucheza mechi ya jana, kwa sababu kama wangekuwa ni wazembe basi Yanga jana ingepoteza. Tena si hata kwa goli moja. Lakini kwa sababu wanajua thamani ya nembo ya Yanga, wanajua wako pale kwa ajili ya nini, ndio maana wameweza kupambana. Hawajaangalia jina la nani wala nani. Kwa credit kwa mwalimu, aendelee na mfumo huo, ndio tuendelee kuwaona kina Mzize, kwa sababu akiendelea kuwaona wenye majina makubwa Mzize tusingemuona sasa.